Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuingie katika kuelezana fadhila na faida ambayo inapatikana katika suratu Ali Imran. Sura hii bila shaka ni sura nzuri sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaipenda sana hii suratu Ali Imran kuisoma. Hasa Mtume katika swala zake ambazo alizokuwa akiziswali usiku, alikuwa anapenda sana kusoma sura hii kuanzia pale inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi llah rabbana ma khalaqta hadha batilan, mpaka mwisho aya hii, mpaka mwisho wa sura hii. Kuanzia hapo swala zake za usiku Mtume ndipo alipokuwa akipenda kuzisoma aya hizi, kuanzia inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahar, kuanzia aya hii mpaka mwisho katika swala za usiku Mtume ndiyo alikuwa akipenda sana kuzisoma aya hizi. Na wewe kama unaamka qiyamul laili, kama unaswali tahajjudi, swala za usiku, basi pendelea sana kusoma sura hii Al Imran pamoja na aya zake hizi zote, kuanzia aya hiyo mpaka mwisho wa sura hii. Utakuwa umefuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake, kwa sababu amesema mwenyewe alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin, jilazimisheni kufuata sunna zangu na sunna za makhalifa walioongoka. Kwa hiyo miongoni mwa kufuata sunna zake Mtume ni kusoma suratu Ali Imran kuanzia aya hiyo mpaka mwisho wake katika swala zako za qiyamul laili, katika swala zako za usiku. Mwenyezi Mungu inshallah akujaze kheri. Usisahau kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi